KTN, Nairobi.
Bila shaka ni kilio cha familia ambacho kimepoteza jamaa wao wakitaka haki kujua alipo. Turejelee taarifa yetu kuu. Siasa zilisheheni mazishi aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo, huku migawanyiko ndani ya chama cha ODM ikizidi kuonekana baada ya viongozi wanaopinga ushirikiano wa UDA na chama cha ODM wakionya wenzao wanaounga mkono ushirikiano huo kujiandaa kuwakabili vikali. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwashutumu viongozi wa ODM ambao wamehusisha na siasa za chama hicho, akitaka wamkome kabisa. Na kama anavyoripoti Daniel Kariuki, siasa za eneo la Magharibi zilishika kasi kwenye mazishi hayo.
Mazishi ya marehemu Cyrus Jirongo yalisheheni siasa, ambapo chama cha ODM ambacho kimeonekana kuwa na migawanyiko ya aina yake na pia hatima yake kuonekana kuning'inia zilishika kasi, ambapo wanaopinga ushirikiano wa UDA na ODM kwenye chama cha ODM waliibua cheche za maneno ambazo zilimhusisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na siku chache baada ya baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba alikuwa akishirikiana na waasi wa chama kuyumbisha chama, mazishi haya yalitoa nafasi kwa Rais mstaafu Kenyatta kuwashambulia akitaka viongozi hao wamkome.
Naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali.
Uhuru amesema kuna baadhi ya viongozi ambao wanapania kukoroga vyama na kuhitilafiana na uhuru wa vyama vingi.
Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante.
Wanaopinga ushirikiano wa UDA na ODM wakiongozwa na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo, viongozi hao wamedai kuna njama ya kukimaliza chama cha ODM kwa ushirikiano na Rais William Ruto.
Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku?
Ni chama chetu cha ODM. Mimi ninatambua Sifuna as the Secretary General of ODM.
Lakini umoja wa jamii ya Mulembe ndio uliozungumziwa sana. Viongozi wa Magharibi wamedai wako tayari kufanya lolote kuhakikisha kuwa umoja huo umeafikiwa.
Usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake. Umoja yenyu utatetemesha hii nchi yetu ya Kenya. I assure you. Tafadhali, tafadhali, if there's a legacy, umoja yenu. Na umoja yenyu itasaidia sisi watu wa taifa letu ya Kenya.
Daniel Kariuki, KTN.
Bila shaka ni siasa kweli kweli zilirindimwa hapo.